Watu kutaka ubaki Marekani, hiyo ni ndoto yake huyo ambaye anafikiria, lakini mimi ndoto yangu ilikuwa ni kujifunza kwa upana, kuelewa boxing, sheria za boxing za Marekani na machampioni wao wana train vipi kuingia katika mashindano makubwa na training yetu ya Tanzania ikoje, ili nikachukue mawazo ya kule nilete huku, watu wa huku wawe bora zaidi au wawe sawa na kule, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinatufanya tunapoteza sana nje ni kwa sababu ya uhaba wa mazoezi. Maboksa wetu huku wengi hawafanyi hata mazoezi ya gym, wanaogopa kuamini kwamba vyuma ni vya watu tu wanaotakiwa kuwa mabouncer. Lakini karibia asilimia 95 kidunia ya maboksa wote wakubwa, ukitoa mazoezi ya boxing lazima waingie gym. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuwaelimisha wachezaji wetu ili wawe viwango sawa na wakule, kwa sababu kuna watu ni bora zaidi lakini wanapoteza kwa sababu wanazidiwa uwezo na ufiti wa wachezaji. Kwa hiyo ninayo nafasi ya kusafiri mara nyingi na ninayo nafasi ya kutoa elimu mara nyingi kwa watu ambao wako nyuma yangu. Namna ambavyo mtu ataitumia hii nafasi vizuri kujitahidi ikafika mahala ni mimi na yeye tunaweza kufight, kwa sababu ngumi sio zangu wala sio zake. Hii ni kazi, hii ni biashara, ndio maana imetukutanisha na Net Vibe hapa. Ina maana na yeye akiwa bora baadaye anaweza kuwa na makubaliano moja kwa moja na wao, kwa sababu ndio biashara kwa wakati huo. Kwa hivyo yoyote tu anakaribishwa, hii haina mwenyewe. Yeah.
Kwa hata Mandonga pia anakaribishwa.
Yoyote tu, hata wewe ukiamua kupigana unaweza kupigana.
Yoyote.